Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Tunasoma Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Si kwamba naanzisha utaratibu mpya wa kuhubiri, hapana, kutokana Wangu umenipeleka kidogo. Sasa katika adhimisho la leo, Mungu anatupatia wosia mmoja, anatuachia nao ni upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Kuna matukio matatu ambayo tumeyashuhudia katika Injili ya leo. Tukio la kwanza ni Yesu anaweka leo Ekaristi Takatifu. Hivi sikukuu ya Ekaristi Takatifu ni leo, Alhamisi Kuu. Kutokana na mazingira ya kuteswa kwake Yesu, kanisa inaahirisha kushangilia Ekaristi Takatifu mpaka baadaye, lakini imewekwa leo. Tukio la pili ni kuwekwa kwa sakramenti ya daraja takatifu au sakramenti ya ukasisi. Sakramenti ya ukasisi ina daraja tatu. Ya kwanza ni ushemasi. Ushemasi ndio mwanzo wa kupewa daraja takatifu. Hii ni ukasisi daraja ya tatu. Daraja ya pili ni upadre, na daraja ya tatu ni uaskofu. Hizo ndio daraja za sakramenti hii ya ukasisi. Hivi leo ulimwenguni kote ni sikukuu ya mapadre wa Katoliki, ni leo. Kama mjawashangilia, washangilie. Lakini la muhimu zaidi ni kuwaombea wafanye kazi ya utume huo waliokuwa na Yesu kwa faida ya kanisa lake. Wanahitaji sana kuombewa. Na tukio la tatu ni utumishi. Yesu ameuenzi utumishi kama ishara kuu ya upendo. Utakayempenda utamtumikia, usiyempenda utamtumikia. Hivi ishara ya upendo wa Mungu ndani mwako ni jinsi unavyokuwa na hari ya kutumikia wenzako. Hiyo imeonyesha Yesu kwa kuosha miguu wale mitume wake 12. Ni utumishi huo. Sasa katika matukio hayo makuu hayo matatu, lengo ni upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu ambao unatakiwa kuishi. Kama wewe unakipenda chochote au unampenda mtu yeyote, jambo la kwanza utampa kilicho chema unachokithamini wewe. Uthamini wa Mungu kwetu sisi binadamu unaonekana kwanza katika Ekaristi Takatifu. Mungu hangetoa zaidi ya hicho, kajitoa mwenyewe kiwe chakula chetu, hangetoa zaidi ya hapo. Ni upendo ulioupeo wa kujitoa mwenyewe awe chakula chetu. Pili ni kwamba wewe unayempenda utampa cha thamani katika maisha yako, utampa takataka. Yesu Kaweka sakramenti ya ukasisi. Hangetoa kitu kizuri zaidi kuliko hicho. Kuendeleza kuwepo kwa Yesu kati ya binadamu ni katika Ekaristi Takatifu, na Ekaristi Takatifu haiwekwi isipokuwa na padre ama askofu. Hivi Yesu akatoa dhamana hiyo kwa kuonyesha upendo wake mkuu kwetu sisi binadamu, kutupa uwezo wa kumfanya Yesu akae katika kipande cha mkate na akae katika divai. Hakuna muujiza mkuu aliyofanya Yesu kabla ya kufa kwake. Baada ya kufa afanya miujiza mingi sana, lakini kabla ya kufa kwake alikuwa anatembea kama sisi. Hakuna muujiza mkuu aliyofanya Yesu kama kugeuza mkate kuwa mwili wake na kugeuza divai kuwa damu yake. Hakuna, asidanganye mtu. Sasa muujiza huo mkubwa aliofanya yeye akamwachia binadamu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ishara ya upendo, kumpa mwenzako kilicho bora. Sasa upendo unahitaji kurudishiwa upendo, hakuna zaidi ya hapo. Hivyoonyesha kwamba kweli wewe unamthamini Yesu kama mkombozi wako, utakapoiheshimu na kuiabudu Ekaristi Takatifu. Wengi wetu tunakufuru, hatuheshimu Ekaristi Takatifu. Na najua Yesu jinsi tunavyoshindwa kumpenda kwa kuikashifu Ekaristi Takatifu, na hasa tunapokwenda kumpokea. Wangapi tunakwenda kumpokea kweli inavyotakiwa? Ni zawadi ya pekee kwetu. Thamani yetu katika Ekaristi Takatifu ikoje? Zawadi aliyotuachia Mungu kwetu sisi binadamu ni makasisi, kwa sababu bila makasisi hakuna kanisa. Hakuna kanisa kwa sababu hutapata Ekaristi Takatifu, na bila Ekaristi Takatifu hakuna kanisa. Uone thamani ya ukasisi. Sisi tunathubutu kupewa kitu ambacho hatutarajii, kuona Mungu kati yetu kupitia makasisi. Tunawaheshimu makasisi kiasi gani? Tunawaombea kiasi gani? Wengi wetu ni kwa dharau na hata kuwapeleka kwenye vishawishi. Ndivyo tunavyompenda Yesu kwa kutupatia zawadi kubwa kama hii. Wangapi tunaonyesha upendo wetu kwa wenzetu katika kutumikia na si kutumikiwa. Anayependa kweli atakuwa mtumishi, na ili uwe mtumishi lazima uwe na fadhila kuu hizi mbili. Bila hizo usijidai unatumikia, unaitegeresha. Lazima uwe na fadhila ya unyenyekevu na fadhila Ya utii. Hapo ndio utatimiza mapendo ya Mungu katika kutumikia. Muone Yesu mwenyewe anapotualika, njooni kwangu nyinyi mnaelemewa na kuzidiwa na mizigo, njooni nitawapumzisha na kuwapa faraja. Mjifunze kwangu unyenyekevu, kwa sababu kwa namna hiyo tu mtaweza kweli kupata faraja ya kutumikia. Njooni kwangu mjifunze unyenyekevu wa moyo. Injili Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Na akaonyesha mfano kweli. Kristo alinyenyekeza na kuwa mtii hadi kufa msalabani, kifo cha kashfa, kifo cha utumwa. Mungu ambaye ana uhuru wote akajifanya mtumwa, kaenda kufa msalabani, ambapo waungwana hawawezi kusulubiwa. Linganisha kifo cha Petro mtume na kifo cha Paulo mtume. Wote walikuwa na kosa moja, kutosujudia sanamu ya Kaisari kule Roma, na adhabu yake ni kufa. Lakini Paulo ni muungwana, ana uraia wa Kirumi, hawezi kusulubiwa, atakufa kifo cha ungwana, kukatwa shingo yake na upanga. Hicho ni kifo cha waungwana, ndicho alichokufa Paulo. Petro yupo katika kutawaliwa na Warumi, ukoloni kule Uyahudi. Alikuwa Myahudi, huyo ni mkoloni, anatawaliwa, atakufa kifo cha kashfa, ndiyo akasulubiwa msalabani. Unaonyesha unyenyekevu gani ndugu zangu katika kuwatumikia wenzako? Au unapenda kutumikiwa? Unaona kuna kitu pale kwenda kuchukua, lakini mtu ambaye akachukua kitu kile, wewe ni wewe, mwingine akatumikia. Ndugu zangu, acha ubinafsi, ndio kijana, na kutokana na ubinafsi tunashindwa kutumikia, na ndio tunashindwa kupenda. Tubu wote kwa dhambi, usijione mtakatifu wakati wowote. Ndugu zangu, wote kwa dhambi. Moyo uliopondeka na ulionyenyekeza Mungu hata udharau. Zaburi ya 51 aya ya 17. Onyesha upendo wako kwa kuwa wa kwanza kutumikia. Nafanya hivyo kwa unyenyekevu wote na utii wote, na Mungu atakuinua na kukupeleka kwenye ufalme wako mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.